Mheshimiwa Spika, haya makaburasha na mikataba nimeyasoma sana, na nimshukuru sana consultant wangu Advocate Rujwauka aliyeniongoza kipengele kwa kipengele. Kwa hiyo mambo ya mikataba sintayazungumza, ila nitaunga mkono kwa kupitia transport and transportation economics, mambo ambayo mimi nina uzoefu nayo. Mheshimiwa, swala la bandari au usafiri na usafirishaji, kuna wadau wawili wana maslahi. Mmoja ni mwenye mzigo. Maslahi ya mwenye mzigo ni mzigo wake ufike haraka sana na ufike salama. Mdau wa pili ni mwenye rasilimali au mwendeshaji, yeye ni kupata chumo aliyowekeza, return on investment, na faida, na apate faida justifiable, sio awanyonye wale wanaomtegemea. Kwa hiyo utendaji wa bandari unakwenda namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, nizungumze swala jingine kuhusu ushindani wa bandari, the competitiveness of a port. The competitiveness of a port inategemea namna gani bandari inaweza kupokea meli, inaitwa vessel turnaround, ikaipokea haraka na kuiondoa ikaondoka haraka. Yaani kama mtu anakuja, captain anaingia maji ya Dar es Salaam, anaita Dar es Salaam, Dar es Salaam nakuja, wanamwambia karibu, aingie aende bandarini, ashushe, apakie, aondoke. Hiyo ni kipimo mojawapo cha competitiveness of a port. Swala jingine linaloleta ushindani wa bandari ni muunganiko wa sekta au miundombinu inayofanya hiyo bandari ifanye vizuri. Hapo tuna barabara na reli au mfumo mzima wa logistics. Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja. Bandari ya Dar es Salaam tumekuwa tukishindwa kuuza matunda na chai itokayo mikoa ya kusini kwa sababu ya udhaifu wa logistics. Yaani matunda wanayapeleka Mombasa na chai wanapeleka Mombasa kwa sababu ya competitiveness hiyo. Sasa competitiveness indicator nilizozungumza ni vessel turnaround, lakini kitu kingine ni ukubwa wa mzigo. Bandari inashika mzigo kiasi gani? Kama mzigo ukipakiliwa China au Singapore, meli ikajaa isisimame popote, ina maana mzigo wetu utakuja haraka. Kwa hiyo bandari yetu itakuwa competitiveness, itakuwa competitive. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama walivyozungumza wabunge, unakusanya mzigo kwa sababu huwezi kuwa na mzigo mkubwa, na hapo ndipo inapokuja utafute mshirika mwenye uwezo. Sio siri, DP World anakuja. Kwa nini? DP World ameshashika mzigo uliko, ameshashika Rwanda, ameshashika DRC Congo, lakini yeye ni mkusanyaji mzuri wa mizigo huko mizigo inakotoka. Kwa nini tunamchukua? Kusudi tupate mzigo mkubwa, meli ije kwa moja Dar es Salaam, na Dar es Salaam iwe transshipment center ndogo. Kama mizigo inafika hapa, basi ipakuliwe hapa na kwenda kwenye nchi nyingine. Swala jingine, Mheshimiwa Spika, competitiveness namba 3 ni speed. Basi kama meli imepakia kutoka itokako moja kwa moja Dar es Salaam, itakuja kwa spidi kubwa, hakutakuwa na transshipment ya swala hiyo. Ilibidi niseme hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, unapozungumza hapa, nimezungumza swali la tehama. Na nadhani Mheshimiwa Mwakyembe atakuwa anasikia. Katika watu wamehangaika kuweka mifumo katika bandari ya Dar es Salaam, alikuwa ni Mheshimiwa Mwakyembe. Hata kulazimisha watu walipe, kuingiza benki watu walipe kwenye benki, watu walikuwa wanakataa. Lakini kwa kuweka tehama, mwekezaji anayekuja anakuja kuweka tehama. Maana yake ni nini? Maana yake anapokuja container ikifika, mteja ataweza kujua container yake imefika, lakini na wenye interest zao wataweza kujua kwamba container imefika. Sasa Mheshimiwa, nichambue sasa kwa misingi ya kiuwekezaji. Kwa misingi ya kiuwekezaji. Katika uwekezaji tunaangalia swala la kwanza ni ajira. Ni watoe hofu na watu walionipigia simu na waliotumia message.
Ukisoma kifungu namba 13, uwekezaji huu utaongeza shughuli, lakini kifungu namba 13 kinasema ajira za Watanzania waliopo kazini zitalindwa, lakini na Watanzania zaidi watafundishwa kusudi waweze kupata kazi pale. Kwa hiyo kiuwekezaji mimi sina tatizo, lakini swala la pili katika uwekezaji tunakwenda kuzaa bidhaa. Kimsingi katika sekta ya uwezeshaji ni service. Service, huduma zitaongezeka kwa sababu meli zitakuwa zinakuja kwa haraka, zinachukua muda kidogo, kutakuwepo big volume, the service ita improve kwa sababu unaoda mzigo wako, mzigo unafika, unaondoa mzigo wako, unakwenda. Swala lingine ni kuchangamsha uchumi. Mheshimiwa Spika, hakuna haja ya kuzunguka. Tumezungumza kuandika kutengeneza industrial zone, tumezungumza kutengeneza logistics center. Zikitengenezwa watakaozimani ni wananchi, kwa hiyo uchumi utachangamka. Lakini mheshimiwa, kipengele namba 18 kimezungumza wazi, uwekezaji lazima utupeleke kwenye kulipa kodi, kutakuwepo na kukusanya kodi. Sasa mheshimiwa, makusanyo ya kodi yale, tunakusanya kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mengine wamezungumza haya ya dispute, lakini niwaeleze wasafiri na wasafirishaji. Ukisafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam transporter, ukifika kwenye mpaka wa Kongo utakwama, lakini magari yanayotoka Durban hayakwami. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayesimamia mizigo kutoka Durban anawasiliana yule anayekusanya mzigo ndani ya Lubumbashi, mzigo unakusanya moja kwa moja, unaweza kupitwa. Sisi madereva wetu wanakaa siku 30 hata 40 kwenye mpaka wa Tanzania na DRC. Lakini niwaambie jambo moja, na hili nakuomba Mheshimiwa Waziri unisikilize. Mimi katika ziwa Victoria nina bandari 13. Huyo mtu kwenye phase 2, usisubiri phase 2, mlete kwenye bandari 13 za kwangu, aende Goziba, aende Rwanganilo, aende Kwamkwikwi, atengeneze bandari kusudi Marine Seaport aweze kusafiri na kusafirisha watu. Marini Songoro Marini anashindwa kusafiri kwa sababu ana poti nzuri.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nilisema mwanzoni naunga mkono hoja, lakini Mheshimiwa Waziri umenisikia, leta huyo mtu atengeneze bandari kwetu, atengeneze bandari Goziba tusafiri.
Haya, asante sana.